The Network.
Yo, another beautiful day. Leo pia tunakutana kwenye The Network ya MiniTalk hapa. Mimi naitwa Ludo, kama ilivyo kawaida hapa huwa nakuletea story kubwa ambayo imeweza kuchukua nafasi katika mitandao ya kijamii. Leo ni March 14, 2023. Zipo story mingi sana ambazo zimeweza kuchukua nafasi leo kwenye mitandao ya kijamii kibongo bongo, lakini kama utakuwa umetembelea katika Insta story ya msanii Rayvanny, huyu ni CEO wa Next Level Music, itakuwa umekutana pale na video ambayo inamuonesha Rayvanny akiwa yeye na akiwa anamshoot msanii mwenzake Mavokali. Na taarifa nzuri ambayo kaweza kutufahamisha pale Rayvanny ni kwamba kuna BMW mbili ambazo zimeweza kutoa pale Next Level Music, na moja ni ya kwake Rayvanny, lakini nyingine ni ya msanii Mavokali. So imekuwa ni taarifa nzuri sana hii kuonekana msanii Mavokali kwa muda mfupi tu hapa ameweza kufanya vizuri, na track yake ya Commando maarufu kama Mapopo imeweza kufanya vizuri kinoma noma. So mpaka sasa hivi anamiliki gari. Man, ni taarifa nzuri sana hii, hususan kwa vijana sisi ambao tunatafuta tobo la kuweza kutokea, si ndio? Yes, ipo hivi. Hebu pata nafasi ya kuweza kuangalia hiyo video ikimuonesha hapo Rayvanny akiwa anamshuti sasa Mavokali na akitamka maneno ambayo yanasikika akisema kwamba BMW moja ya Chui alafu BMW nyingine ni ya Mavokali, na ameweza kusisitiza pia ndani yake ni kwamba mziki unalipa kinoma noma. Hebu pata nafasi ya kuweza kuangalia hapo.
E bana mtu mbaya Mavokali. Mavokali. Nyama BM. Shaambia mziki unalipa mwe mnaelewa jamani. BM ya Chui iko hapa, ya Mavokali iko hapa. Mziki huu. Yo, congratulations my brother. Proud.
Okay, tumeweza kumuona hapo msanii Rayvanny pamoja na Mavokali wakiwa wanasherehekea mafanikio ya msanii Mavokali. Taarifa nzuri, binafsi pia nimependa kuona kijana mwenzangu pia akiweza kufikia mafanikio kama hayo ambayo kaweza kuyafikia. Ni noma sana, kubwa sana hii. So leo kupitia The Network ya MiniTalk tupo naye bana Mavokali, tumeweza kubonga na story mingi sana, lakini kikubwa atuambie haya mafanikio yake bana, umeona kupitia mziki wake, na mafans wengi wanaamini ni kwamba haya mafanikio yake kama mbona kaweza kuyapata kwa muda mfupi, yani hakuna hizo hasa ambazo kaweza kuzipitia mpaka kuweza kufikia mafanikio ya kuweza kumiliki gari yake binafsi sasa hivi aina ya BMW. Mavokali, hebu tufahamishe kuhusiana na situation yote ambayo umeweza kupitia katika mziki wako, vitu gani ambavyo umeweza kuzingatia mpaka kuweza kufikia mafanikio kama haya ambayo umeweza kuyapata leo.
Ni kufanya kazi kwa bidii. Tumefanya kazi kwa bidii, tumewapa watu kitu ambacho wanachokitaka kwa muda sahihi, kwa sababu inaonyesha kama mafanikio yamekuja kwa muda mfupi, maana yake watu walikuwa wanataka kitu na wamekipata kwa muda ambao walikuwa wanautaka wao. So it's like kwamba wanataka kitu kama kile. Kwa hiyo naweza nikasema haikuwa rahisi, na pia nawashukuru kwa support zao, kwa sababu wao ndio wameweza kunisupport mimi na kukubali kidogo changu nilichokuwa nacho kimeweza kufanya kuwa kikubwa.
Ukaribu wako na Rayvanny tungefahamu, sasa hivi mmeonekana kuwa watu wa karibu sana.
RAYVANNY is like my bro, kwa sababu tayari tumeshafanya kazi, na unavyojua unapokuwa unafanya sanaa alafu unapofanya kazi na mtu mkubwa lazima mtajenga chemistry. Kwa hiyo mimi na Rayvanny tumepata chemistry nzuri baada ya kufanya remix ile. Amekuwa akinishauri vitu vingi, kwa sababu pia ukimwangalia Rayvanny ni msanii ambaye tayari ameshaenda global way. Kwa hiyo alikuwa ananipa baadhi ya mbinu na ananiambia mdogo wangu fanya hivi au mdogo wangu kuna hichi kizuri, kuna hichi kibaya. So kukaa na watu ambao walikuzidi vitu, wamekuzidi nafasi, wamekuzidi kwenye kutangulia, kwa hiyo lazima kuna chemistry ambayo inakuwa inajengwa. Kwa hiyo mimi na Rayvanny chemistry yetu ipo vizuri tu. Ni bro ambaye ananisupport sana, ni bro ambaye anakubali kitu anachokifanya na mimi nakubali kitu ambacho anachokifanya.
Okay, kwenye Instagram yako pale kuna cover ya wimbo wa Pwipwi. So maybe fans wategemee kitu gani? Yaani ni mziki wa aina gani na itakuja kwa ukubwa gani hii track yako?
Track yangu bwana ni ngoma moja kali sana, kali, inaitwa Pwipwi ambayo naenda kuiachia. So wategemee kitu kikubwa zaidi ya Komando, kwa sababu naamini kwenye Komando tumefanya kitu, lakini kwenye Pwipwi kuna kitu zaidi ya Komando, kwa sababu tayari imekuwa ni namna ya kutafuta tobo jingine. Kwa hiyo lazima unajua sehemu lazima ujipinde. Kwa hiyo tumepata kitu kikubwa zaidi ya Komando. Kwa hiyo wategemee mambo makubwa sana, na pia wazidi kufuatilia page yangu ya Instagram na page zangu zote, wataweza kujua ngoma inatoka lini, kwa sababu ngoma 100% iko tayari, imeshakamilika kwenye kila kitu. Kwa hiyo na Mashabiki zangu nitawekea tarehe pale ngoma inayotoka waweze kuenjoy goma lao.
Okay, tumeweza kumsikiliza hapo msanii Mavokali, kaweza kutufahamisha vitu vingi sana kuhusiana na mziki wake, lakini hata track yake mpya hii ya Pwipwi ambayo kaweza kutuambia hapo kwamba ataiachia soon, siku za hivi karibuni, so tuweze kutarajia na get ready kwa hiyo michongo ambayo kaweza kutufahamisha hapo mkali Mavokali. So comment yako ipoje? Endelea kutufahamisha kwa upande wa comment hapo, lakini kwa update zaidi endelea kufuatilia MiniTalk, endelea kufuatilia The Network kutoka hapa MiniTalk. Mimi naitwa Ludo bana. For today na sign out hapa mpaka siku nyingine. Bye bye.
The Network. The Network. The Network.